For the public consumption. Gentleman is here.
Mashabiki wa muziki wameonyesha kutokufurahishwa na BBC Africa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kushare list ya wasanii wakubwa kwa hapa Afrika ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kuchangia muziki wa Afrobeat kuweza kufanya vizuri kiulimwengu. Mashabiki hawajafurahishwa na listi hii kuonyesha kuwa kuna baadhi ya wasanii wenye majina makubwa kutokujumuishwa. Walishare taarifa isemayo kipindi ambacho kila mmoja akiwa anatazama Lionel Messi akishinda tuzo yake ya Ballon d'Or ya 8 kwenye venue ya Theatre du Châtelet huko Paris. Soundtrack ambayo ilitumika kwenye event wakimaanisha mshereheshaji alikuwa ni msanii Rema, star huyo kutokea Nigeria ambaye aliperform single hit ya Calm Down kwenye umati mkubwa sana wa mastaa tena wana michezo. Kisha sasa kwa chini wakasema kuwa hii ni list nyingine ya wasanii ambao wameweza kuwa na mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Afrobeat kiulimwengu katika miaka hivi karibuni. Sasa kwenye listi hii ukitazama picha ya mwanzo hapa anaonekana yupo Rema, Tiwa Savage, Burna Boy, Tyla pamoja na Davido, na kwenye cover pameandikwa 5 artists putting African music on a global stage. Kisha kwenye mwendelezo sasa wa hii taarifa akasema kwamba African artists have taken center stage by consistently promoting the continent's rhythm to a global audience. This is huge moment in history for African music. From bagging international awards to selling out massive arenas across the world, fans and major record labels can't seem to get enough. Here is highlight of the most significant achievement from African artists over the past years. Sasa wakaiweka picha ambayo inamuonyesha Rema, kisha wakamtaja kabisa hapo Rema ambaye alitumbuiza kwenye tuzo za 67 za Ballon d'Or Theatre du Châtelet huko Paris, Ufaransa. Hiyo ilikuwa ni Oktoba 30 mwaka wa 2023. Kisha wakaizungumzia single Calm Down na kusema kwamba huu ni wimbo ambao umekaa kwa wiki 57 kwenye chart ya Billboard Hot 100 kwa nchini Marekani, ukiwa na views milioni 673. Hii ni version ambayo yupo Rema mwenyewe, sio ile ambayo kamshirikisha Selena Gomez, na ni wimbo ambao unaongoza kwa kutazamwa zaidi kutokea kwa wasanii wa nchini Nigeria. Calm Down umeshinda tuzo ya Best Afrobeat kupitia tuzo za MTV VMA Awards. Kisha msanii alifuatia hapo akamweka Tiwa Savage na kusema kuwa alitumbuiza kwenye kuapishwa mfalme wa Uingereza Charles wa tatu mbele ya umati mkubwa sana wa watu akiwemo King Charles wa tatu mwenyewe pamoja na mke Camilla na viongozi wa juu. Hiyo ilikuwa ni Mei 7 mwaka wa 2023 kwa Windsor, England. Pia kwenye taarifa inayomhusu Tiwa Savage hapo hapo akasema kuwa alipaswa kutumbuiza kwenye umati mkubwa sana wa watu takriban 13,000 Wembley Arena, lakini ilishindikana, na hii ni kutokana na matatizo ya kiafya ambayo alipatwa. Msanii mwingine ambaye alimtaja hapa ni Tyla. Kama unavyo, huyu ni msanii wa kike kutokea South Africa. So akasema kwamba wimbo wake ambao kwa sasa unazingatiwa zaidi ni Water, ambao kwenye chati ya kimuziki ya nchini Marekani ya Billboard Hot 100 ilishika nafasi ya 67 tangu kuingia kwake, na kwa sasa imepanda mpaka nafasi ya 21 na ni wiki yake ya 4 tangu ingia kwenye hiyo chati. Huyu ni mrembo mwenye umri wa miaka 21 tu kutokea South Africa ambaye kwa sasa anazingatiwa zaidi na ameingia kwenye list ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika miaka hii ya hivi karibuni. Wakamtaja Burna Boy na kusema kwamba alitumbuiza kwenye fainali za UEFA Champions League 2022-2023 kwenye fainali kati ya Inter Milan pamoja na Manchester City huko Turkey, na hiyo ilifuatia kwa rekodi ambayo aliweka mwaka 2022 kuwa msanii kutokea nchini Nigeria kutumbuiza na kusold out Madison Square Garden nchini Marekani. Lakini pia kuna mafanikio makubwa sana kupitia tour yake ya Love Damini, lakini pia kuiandika historia nyingine kwa kusold out London Stadium na kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kusold out kwenye viwanja vikubwa Uingereza. Msanii aliyefuatia hapo ni Davido, ambapo alisema kwamba kupitia albamu yake ya 4 Timeless imeweza kuweka rekodi kubwa sana upande wa Apple Music nchini Nigeria kwa kufanya vizuri. Timeless inatarajiwa kuweka rekodi ya kuwa album ambayo iko stream zaidi kwa wasanii wa hapa Afrika, na msanii huyo alitumbuiza kwenye fainali za FIFA World Cup huko Qatar mwaka 2022, kipindi ambacho Argentina walikutana France Disemba mwaka 2022 Qatar. So hao ni wasanii ambao waliweza kuelezea kwa uchache tu kupitia posti hii, lakini posti hii wasanii watano pekee ambao BBC Africa waliwataja ama wamewataja kuwa ndio wameweza kuwa na mchango mkubwa sana kufanya muziki wa Afrobeat kuweza kuwa na nafasi kubwa ama kuzingatiwa kiulimwengu. Mashabiki wamechukizwa na hii posti, hasa kutokumwona Tems, Ayra Starr na Wizkid Ayo.
Wameweza kuwataja wasanii hao kama miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana katika miaka hivi karibuni, ukizingatia Tems na Wizkid kupitia hit ya Essence ambayo ilifungulia milango kila mmoja kuweza kuzingatiwa zaidi kiulimwengu, licha kuwa tayari kuwa na majina makubwa, lakini Essence kuweza kuongezea kitu, lakini pia kupa hadhi kubwa muziki wa Afrobeat, lakini pia hatua ambazo alizifanya na kazi za kimuziki zilizofuatia kuweza kuwa na mileage kubwa sana kwenye maisha ya kimuziki ya msanii Wizkid pamoja na Tems mwenyewe. Lakini sio hivyo tu, Ayra Starr amekuwa na wakati mzuri sana kwa mwaka 2022 na mwaka 2023 kwa kushiriki kwenye matamasha makubwa, kuachia kazi za kimuziki ambazo zimekuwa na mapokezi makubwa worldwide. So hivyo tu, watu wenye majina makubwa ku appreciate kile ambacho anakifanya kama Barack Obama. So ukitazama hapo comments nyingi sana za mashabiki wamemtaja Wizkid, wamemtaja Black Coffee, wamemtaja Tems, Ayra Starr, lakini pia wengine wakisema kwamba hata Tyla hakupaswa kuhusu kwenye hii list kwa sababu anakuja ndio kaanza kuchipukia. Kuna ambao pia wameweza kumtaja Fally Ipupa. Sasa nataka pia na wewe uweze kusema ama utoe mtazamo wako. Je, BBC Africa kwa hii list ya wasanii watano ambao wameweza kuwataja ya kuwa ndio wameweza kufanya muziki wa Afrobeat kuwa na impact kubwa, ni kweli? Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.